Tarehe 15 Machi 2020 tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka nchini tarehe 3 Machi 2020, ambapo kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini tarehe 15 Machi saa 10 jioni. Kwa msafiri huyu alipita katika kiwanja cha ndege cha KIA Kilimanjaro, akafanyiwa uchunguzi na hakuonekana, hakuwa na joto na homa. Kwa hiyo thermoscanner screening haikuweza kubaini ana homa, lakini kwa sababu kama nilivyoeleza, msafiri huyu mwenyewe alianza kujishuku kwa sababu katika maelezo yake kwa simu ambayo nimeongea naye, alipokuwa Ubelgiji, nyumba ambayo alifikia, mume wa mwenye nyumba aliugua ugonjwa wa Corona. Kwa hiyo ndio maana alivyofika airport yeye alienda moja kwa moja kujifungia, tunaita self isolation hotelini. Hakutaka kwenda kuchanganyikana na watu. Kwa hiyo alijifungia yeye mwenyewe na baadaye akaenda hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru ambapo alichukuliwa sampuli, na usiku jana saa 10 usiku mlipokea sampuli. Saa 7 usiku jana tulipokea sampuli ya huyu mtu na watu wa maabara ya taifa ya afya ya jamii wameichakata, na uchunguzi wa maabara umethibitisha kwamba mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa Corona, wa virusi vya ugonjwa wa Corona COVID-19, lakini narudia kusema mgonjwa anaendelea vizuri na matibabu. Kama tulivyotegemea kwamba ugonjwa huu utakuwa ni imported, itakuwa ni mgonjwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tuliangalia viwanja vyetu vikuu vya ndege, sana sana vipo Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro na Songwe, na ndiyo pia shughuli nyingi za kutoa mafunzo kwa watoa huduma za afya tulijikita. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, tuna eneo la kutenga na kutoa matibabu kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi Kilimanjaro. Hiyo ni katika ngazi ile, lakini kwa Mwanza tunayo pia eneo kituo cha kutenga wagonjwa, kutenga na kutoa matibabu Buswelu pale, na kwa Dar es Salaam tuna kituo cha kuwatenga Temeke, lakini tumeanzisha kituo, sitaki kuita hospitali ya Mloganzila, eneo tunatafuta jina nje ya hospitali ya Mloganzila. Kama mtaenda mtakuta tuna kituo pale tayari tumeweka kwa ajili ya kutoa matibabu, lakini tumejiandaa endapo kutaongezeka wagonjwa. Kwa hiyo pia tunahakikisha tunaendelea kutoa wananchi wote ambao watahitaji matibabu watapelekwa katika vituo hivyo.